Wasemaji ambao ni wasemaji bora sana barani Afrika. Maana yeye kwamba kila kocha na kila mchezaji anajua kweli kweli kumpalasa na kumpalasa. Yaani anajua kama mchezaji anajua kumpamba kana kwamba huyo mchezaji hajaitokea duniani, lakini mwisho wa siku anakuwa ni galasi. Ahmed Ally, mimi nakupa sauti shikamoo. Ila mwisho wa siku viongozi wetu wanatukwaza. Tuna mechi ya friend match.
Sasa ndio.
Tuna mechi ya friend match. Ni kesho kutwa. Hapo tutaicheza katika uwanja wetu hapo Asamua hapo, ambao ndio uwanja ambao tumeuchagua. Na mimi nashukuru Mungu kwamba tumechagua Simba wamechukua uwanja wa kijeshi.
Unacheza nao.
Sawa, tunacheza friend match Alhamisi dhidi ya Simba pamoja na Al Hilal. Huyo kocha wetu ambaye meneja yeye ndo atakayesimama pale. Tutaanza kuona pira ya kocha Mashisha. Ila niseme ukweli, tuwe wapole, tusubirie, lakini viongozi, huyu kocha ni bora tungemheshimu Matola. Kwa nini viongozi wa Simba tunapenda sana kuwaheshimu makocha wa nje? Hawa makocha wa ndani wana nini? Wana shida gani? Kama Matola mmeweza kumwacha miaka 15, simpeni timu. Mtu ana CV class A, anaweza kuwa kocha wote dunia hii, sio Afrika, ni duniani. Hata Madina anaweza kuifundisha huyo Matola. Juzi tumeona mpira ambao aliocheza dhidi ya Namungo. Kila mwana Simba alisema toka waanze kuiona Simba, hii ndio Simba ambao wana Simba wanahitaji. Hii ni falsafa ya Matola. Kama Matola hana uwezo, kwa nini viongozi wa Simba, wewe wana Mangungu, wana Magoli, sijui wajumbe wetu wote, ni viongozi wote, kwa nini tusimheshimishe huyu Matola tukampa timu hata msimu mmoja tu? Alafu tukimwona ameatimbanga basi tumfukuze. Fadlu amekaa mwaka mmoja tumemfukuza. Sio sifi kama Matola tu. Viongozi wa Simba tuache kupenda vitu vya nje tu, na pia vyetu vipende.
Kwa hiyo unaamini kwamba bora angepewa Matola tu
Kwa huyu kocha Simba tunafezeka.
kwa huyu
Na Simba tunafezeka kwa sababu tunaletewa kocha janja janja. Ukimleta kocha ambaye hajatimiza CV, maana yake ni kocha janja janja. Ina maana hapo tayari viongozi washampiga hela nani? Tajiri Mo. Hapo washampiga hela Mo tayari hapo. Mo ashaliwa hela zake. Hapa sasa hivi tena wanataka wampige tena hela zingine kwa ajili kumkamilishia vibali vyake. Viongozi wa Simba wapo kwa ajili ya maslahi ya kupiga hela tu, what? Sio kwa ajili ya kuifanya klabu ya Simba iendelee kuwa klabu ya Simba. Na hii kwa staili hii ninaona tena kiza. Ni malaika. Malaika watu hawaelewi. Na ndio maana mashabiki wakati mwingine wanifanyia vurugu, lakini neno malaika hawaelewi. Malaika maana yake ni kiumbe ambacho Mungu amekibariki. Mimi na kibali cha Mungu na kuwa na maono makubwa sana. Kwa hiyo maono ambayo niliopewa, nimeanza kuiona klabu ya Simba msimu huu tena. Naona kiza kimeshaanza kutanda kwenye klabu ya Simba. Mechi ya dabi ya Kariakoo
kwamba mtashinda. Hebu tuambie kwa nini?
hatuwezi kushinda. Hatuwezi kushinda.
Mko na kocha saizi huyo.
Narudia kusema hatuwezi kushinda.
Kwa nini hamshindi?
Ili tuweze kushinda, basi hiyo mechi anatakiwa zaidi ya 75% Selemani Matola anatakiwa ahusike kwenye mechi.
Au usikie vipi sasa?
Wamheshimishe. Shida Matola wamheshimishi. Na ndio maana kuna wakati mwingine Matola anaamua kufanyaje, kama kususia hivi, yumo kama yupo. Matola ni gwiji katika mpira nchi hii. Matola ni miongoni mwa makocha ambao wanajua kiunaga udaga fitina zote za mpira nchi hii. Matola hawezi kukubali kufungwa na Yanga Afrika mara sita mfululizo, mimi nawaambieni kweli.
Yaani mpe ile timu sasa hivi, ile timu apewe Matola, hawezi kukubali kufungwa na Yanga Afrika mara mbili mfululizo, hakubali. Kwa sababu anajua fitina zote. Sio fitina za kiuchawi, sio fitina za ndani, fitina zote anazijua. Lakini makosa wanayofanya bado kila siku wanamfanya kwa Selemani Matola ni sana mbwa koko, hana sauti. Kazi yake kabweka tu.
Inawezekana mwenyewe anapenda labda kuwa nafasi hiyo.
Katika maisha yote duniani hakuna mwanadamu yote asiyopenda kumiliki pesa, yani pesa nyingi. Wewe upende?
Inawezekana mshahara kalizika nao wanaolepwa, ala huo ambao ni kama kocha msaidizi.
Muha. Yule ni Muha. Matola ni Muha yule. Na ni Muha, ni mwamba kweli kweli. Lakini ni Muha riziki na ndogo. Muha.
Labda kaona kwamba hii kiasi ninachopewa hichi na niko hapa kama kocha msaidizi, hakuna pressure. Mimi napokea.
Nikueleze ndugu mwandishi wa habari. Wala usichoshe koo lako. Muha mimi Waha na wafahamu vizuri. Nimeishi Kigoma takriban miezi 9. Ninawafahamu Waha kiunaga ubaga. Wako ni masuala ya fedha, hawana masihala. Matola kinachomsumbua viongozi wa Simba wanampenda, lakini wanampenda huko wanamng'ong'a. Wanahitaji huduma yake, lakini hawampi heshima iliyokuwa bora au iliyotukua kwenye huduma yake. Matola muda umefika, anapaswa Matola awe kocha mkuu. Haya maono nimeamua tu niyaseme, maana nilikuwa namwambia Matola afai, lakini muda umefika Matola hawe kocha mkuu.
Na unaamini kwamba Simba akipewa Matola inaweza kufanya vizuri zaidi kimataifa na ligi ya ndani?
Yaani Simba leo akisema rasmi Selemani Matola ndio anakuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba ndani ya msimu mmoja. Haki lai, Matola atatufikisha pale tunapotaka.
Ambapo ni wapi mnapotaka nyinyi mashabiki?
Cha kwanza tunahitaji kuchukua ligi NBC na Matola lazima achukue. Lakini cha pili tunahitaji kumshenyenta. Sawa, ni Yanga Africa amezidi kutuonea mpaka sasa hivi tunaogopa, yani tukiambiwa dabi ya Kariakoo tunaanza kuogopa tutafungwa ngapi. Hatusemi kwamba tutawafunga, tutafungwa ngapi? Hiyo ni hatari sana. Sasa hivi dabi ya Kariakoo tunahamishia kwa madabi ya Mzizima. Yaani Yanga acheze na nani? Na Azam. Kwa sababu timu zote hizi duniani, hiyo Liverpool na Manchester ndio dabi kubwa hizo. Real Madrid na Barcelona ndio dabi kubwa hizo. Lakini Madrid hajawahi kufungwa mara 6 mfululizo. Ila sisi tumefungwa mara 6 mfululizo. Kwa maana yake